Bwana Full Tank, mambo vipi kaka?
Mambo poa kabisa bwana, sijui wewe.
Bwana namshukuru Mungu, mambo anasemaje?
Fresh kabisa yani.
Bwana naona kwanza unakula bata mzee, naona uko katika sehemu moja ya kubreeze.
Leo nimeamua kuja kukaa kwenye swimming pool tu ya watoto. Kuna ya watoto, kuna ya nani watu wazima. Unajua hapa tuko la Mada Hotel. Mimi niko karibu na Mada Hotel, ni jirani. Kwa hiyo muda mwingine nakuja kupoteza mawazo kama hivi. Nikiona watoto wa majirani, watu wanakuja kuoga, na mimi pia nako napata experience ya kuja kuogelea. Kwa sababu unajua mimi sio mwogeleaji. Kwa sababu muda mwingi nikiingia kwenye swimming pool nakuaga kama puto, naelea hivi.
Au sio?
Naelea. Kwa hiyo ndo maana nikawa nachukua ile training mapema. Nikisema nikinunua mashine ya boti nikijifunga kwenye makalio Marekani sifiki. Umeelewa? Kama kwenye maji naelea, nikichukua mashine ya boti nikijifunga kwenye makalio nafika Marekani huko.
Bwana wewe Full Tank. Bwana mzee wa kuchekesha, mzee wa manjonjo ambaye kufanya wewe ucheki uongeze maisha na uongeze pia umri wa kuishi. Bwana Full Tank, leo tuna mambo kidogo kuongea kuhusu kazi mpya ambayo unaifanya. Tunataka watazamaji wetu waambie kwamba kitu ambacho unakifanya ni kitu gani, ni muziki au ni movie?
Yani kwamba kazi mpya ninayo, kazi mpya na kazi moja inaitwa Mchafu Kuoga. Alafu zeni bado sijaiachia, alafu kuna kama ni video ambazo nimefanya, iko kuna video ya mwanangu mmoja inaitwa ya Machozi. Hussein Machozi. Hussein Machozi ni rafiki yangu sana ujue, toka niko naye hapa Tanzania kabla ya kuanzisha makazi yake kule nchini Italy. Kwa hiyo amerudi Tanzania na kama siku ya 5 hivi. Kwa hiyo tumefanya video yetu na kwetu studio na iko mbioni kuachiwa muda wote.
Yeah, okay, kwanza tunapenda kukupa big up sana kwa kuweza kufanya video na Hussein Machozi. Tunatumai itakuwa ni mtu wa kwanza kufanya naye video kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi.
Ya, yani ndo mimi mtu wa kwanza kwa sababu kuna baadhi ya watu, sio mimi tu mtu wa kwanza, yani kwa msanii wa comedy mimi ni wa kwanza. Lakini kwa kusema mtu wa kwanza ni mtu wa kwanza ni mtu wa production. Ile video imefanywa na Msafiri kutoka pale kwetu studio. Kwa hiyo zeni kwamba iko mbioni kuachiwa.
Nafikiri leo kikubwa sana ndugu mtazamaji wetu, tutazungumzia swala zima la muziki ambao unataka kuuachia. Labda kidogo tuambie ulipataje nafasi kwa Hussein Machozi, kwa sababu tunaona yeye mwenzetu alikuwepo nje muda mrefu, lakini wewe umepata bahati kubwa. Hebu tuambie una kipi hasa Full Tank? Tuambie kidogo hapo.
Hussein Machozi bwana ni mtu struggle, struggle ni struggle. Mimi nampenda mtu struggle ambaye anafikiria. Unajua mtu nampenda anayefikiria siku za baadaye, siku 30 inakuwaje au siku 100 inakuwaje. Yani kama anavyoishi na mwanangu Kala Jeremiah. Kala Jeremiah anafikiria baadaye, yani kitu tunasema baadaye. Ndio maana hata bungeni wabunge wanapishana Kiswahili kwa sababu kuna mwingine anafikiria sasa hivi, kuna mwingine anafikiria baadaye. Yule anayefikiria baadaye ni mzuri sana. Kwa sababu endapo leo utakapofariki wewe mwanao au mjukuu wako ambaye atakuja kuzaliwa na mwanao, at least kidogo yule aliyofikiria baadaye, at least kidogo ame maintain yale maisha ya yule mtoto. Ndio mazingira yalivyo. Kwa hiyo unachotaka kukifanya sasa hivi, fanya fikiria na baadaye, yani unakuwa kama Charlie Chaplin. Charlie Chaplin ni mtu ambaye alikuwa anafikiria baadaye. Ndio maana leo hii tunamwangalia Charlie Chaplin na vitu vyake anavyovifanya vile. Katika wachekeshaji ambao wananifurahisha mimi ni Charlie Chaplin, ukiachana na Mr Bean. Baadaye nikaja kuwapenda kina Will Smith, kina Mr. Cooper, alafu kuna Martin. Yani ni watu ambao nilikuwa nawapenda. Kina Queen Latifah wenyewe ni waigizaji wachekeshaji ujue. Kwa hiyo mazingira kama yale. Kwa hiyo napenda comedy za design ile na napenda maisha ya design ile. Ndio maana hata ukiniambia katika movie, ukiniambia tufanye sijui comedy hivi hivi, watu wana force production nyingi zipo. Lakini napenda kufanya comedy ambayo mtu kachoka, katoka ofisini, jitu lina elimu yake, limekaa unasikia safi sana, yani anafurahi, anafarijika, yani uchovu unatoka. Lakini so mchekeshaji unakuwa mwisho Tandale, Gongo la Mboto, mchekeshaji unakuwa mwisho Kigogo Ruanga, mchekeshaji unakuwa sijui mwisho Tabata. Kwenye mitandao ya kijamii unarusha sana, unaperuzi. Mabosi hawana kuperuzi, mabosi wana kitu kuangalia kitu gani ambacho unachokifanya. Mimi namfuatilia sana mtu fulani. Ndio maana kuna wenzetu walituzidi kulingana na vitu ambavyo walivyokuwa wanavifanya. Walikuwa hawafanyi vitu vya kitoto, walikuwa wanafanya vitu vya kiutu uzima.
Okay. Tunaona hii nyimbo ambayo mnaifanya bwana mkubwa. Sasa labda japokuwa tutamtafuta Hussein Machozi, lakini pia naye tumuulize kwamba huu muziki ambao anaofanya ni atadumu nao hapa hapa au ataondoka nao. Sasa katika sote tutakaolipata nafikiri tunatega mtego tu kwako. Endapo atachukua muziki atapeleka nje, naye anakuambia bwana muziki huko bwana umekubalika sana, nataka kuchukua bwana Full Tank, unasemaje? Utatukimbia sisi wa Bongo tenda nje?
Yani mimi mwenzio bwana Machozi akinichukua mimi akisema kwamba yani mimi ndo ananichukua leo hii bwana Full Tank bwana naenda naye kule Italy. Mimi nitamwambia tu kule tutafute mashine ambayo ya kugawa roho. Roho unajua unaweza ukaigawa vipande vinne.
Mwili wangu ni mkubwa na kuwa na vipande kama vinne. Kwa hiyo tunakatwa kichwa upande huu, upande huu, upande huu, tunakuwa vipisi vipisi na vipisi vipisi vya roho vinakaa huku, tunavaa miwani kama hivi. Anakuwa naye Diamond mpya kule Italy. Ana walinzi kibao. Watu wanapatikana wengi. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Ndugu mtazamaji, wanakwambia huyu jamaa atuongezea mwaka, anakwambia una miaka, anakwambia cheka ongezi miaka. Bwana Full Tank bwana, hebu ngoja kwatu. Kidogo unataka unifresh kitu kimoja. Kwa hiyo bwana wewe unataka uniambie utakwenda nje kwenda kuongeza roho zingine.
Roho zingine. Kwa hiyo kuna mashine kule nakatwa vipande hivi. Nakuwa wanne tukivaa miwani basi. Hata kama ukiwa na jicho moja moja ukivaa miwani miwili miwili unaonekana na kwamba naye leo hii anaonekana kama katoka nchi fulani hivi ambayo ina watu fulani hivi kidogo kama wakuja kwa ajili ya kwenye, unajua kuna watu wamekaa Bongo kwa ajili ya kutengeneza vitu vyao kwenye ma YouTube. Hizi kiki wanazozifanya hizi watu wanazifanya kiki ambazo hazina msingi, ni kiki ambazo za Mtanzania ambaye hajitambui, anapenda kudownload, yeye ndo ana download. Mimi napendaga sana kudownload vitu vya bungeni, vitu vipya, napenda kuangalia ngoma za kina Professor J. Leo mwanangu Kala Jeremiah akafanya nini? Si nini? Wewe unamwona Kala Jeremiah au Cholo Mwamba? Mchukule Cholo Mwamba. Cholo Mwamba yeye anaimba, lakini katika uimbaji wake wote hujawahi kusikia ana skendo hii. Ana skendo hii.
Na kikubwa labda nikukatishe kidogo, na kikubwa nilikuwa nataka pia nikuulizie pia wewe. Unajua Full Tank ambayo tumekufahamu sisi toka miaka hiyo mpaka sasa hivi, level uliokuwa nayo ni level ile ile, na sasa hivi naona kama unazidi kupanda kiukweli. Lakini cha ajabu kinachoshangaza sisi ni kwamba hauna kiki. Lakini tofauti na wasanii wengine, labda wewe ujuzi wako unakufanyaje mpaka unakuwa maarufu lakini hautumii kiki? Hebu tuambie kidogo siri yako ni ipi? Sababu wengi wanatumia kiki ili wapate majina, lakini wewe hutumii kiki na jina unazidi kuwa kubwa.
Yani kwamba kitu kimoja mimi bwana, mimi ni mtu wa familia, mimi mtu wa familia na ukoo wangu ni watu ambao watu wanajiheshimu. Alafu pili vile vile kuna vitu ambavyo vipo kama vipo ukiviangalia kwenye tamaduni zetu. Yaani inategemea nimetoka nyumba gani. Unajua mtoto anayetoka kwenye nyumba ya kimaskini ukimpeleka kwenye nyumba ya kitajiri, alafu akikutana na keki ya birthday huwa anatafutaga maji ya kunawa, alafu anakata keki ya birthday kama tonge la ugali kulingana na nini? Hajawahi kukiona kile kitu na hajawahi kufundishwa. Kwa hiyo ukimwona mtu kapata hela ukubwani au kapata hela akiwa katoka kwenye shida, huyo ni anafanya ujinga, basi huyo ni limbukeni. Ndio maana utasikia leo nimevaa suruali limekaa upande hivi, suruali alovaa baba yako kipindi hiko anamvizia mama yako, wewe umevaa mara hivi. Sasa mwisho wa siku utajiremba sana, utakuwa kama shoga. Umeelewa? Yani ndo mazingira yalivyo. Mimi unikuti uje nimevaa eleni. Ukinikuta nimevaa eleni niko kazini. Kama juzi nilikuwa nafanya sinema kubwa tu, ndio maana unanikuta na matatua haya. Na matatua haya huwa mimi nafuta kwa sababu mimi ni baba wa familia.
Na ndio pia vizuri sana umenikumbusha kuhusu tattoo ambayo nayo. Kuna funzo ambalo nalipata kupitia kwa Full Tank. Tunaona Full Tank hii tattoo yake, hebu tunaona tu, hebu izungumzie kidogo watu waweze kuiona tattoo nzuri, tuweze kuizungumzia kidogo tattoo yetu. Mwandishi hapo na mpiga picha hapo. Natumai mtazamaji utakuwa unaiona tattoo. Tattoo yetu tunaiona hapa ni tattoo kama nilivyosema ni ya kufuta. Wenzako huwa wanaweka zile tattoo ambazo zinakuwa za kudumu, lakini wewe umeweka ya kufuta. Hebu tuambie kwa nini umepishana kidogo katika utengenezaji wa tattoo namna hiyo?
Mimi naishi, unajua mimi ni dereva. Unajua ni dereva siku zote anaendesha magari matatu, la mbele na la nyuma na la kwake. Kwa hiyo mimi nikiwa kama binadamu nafikiria kuishi kwangu mimi, nafikiria naishi mimi, lakini namfikiria na mwenzangu. Namfikiria na yule mtu baki ambaye mwenye matatizo. Au mtu yule ambaye atakayekuwa na matatizo namfikiria pia, kwa sababu kitu kimoja ambacho kinachokuja mimi uje ni mtu ambaye nimefundishwa na wazazi wamenifundisha sana hekima. Umeelewa? Alafu mimi sinaga uoga wa kusema, mimi huwa naongeaga kitu ambacho kipo cha ukweli. Siwezi kuchora tattoo za kunani kwa sababu nitashindwa kuchangia damu. Umeelewa? Ingawa baba sina, mama sina, mdogo wangu ndo amefariki mwaka huu nimeshazika. Kwa hiyo nina mke na watoto zangu wawili na mtoto wangu mwingine yuko Iringa ambaye anaitwa Matias. Yupo ambao nakaa nafikiria kuna leo kesho binadamu dunia inabadilika ujue. Mmoja akawa yeye nikachangia damu. Sasa nitashindwaje kuchangia damu kisa tattoo bwana? Nianza kutafuta watu eti fulani wewe, fulani damu yako vipi? Kuna wengine unajua wana madini ya sio madini ya chuma, mwingine ana madini ya chura, mwingine ana madini yake yanafanana na mjusi. Sasa kwa nini tabaka lako usilidumie wewe kama wewe kwa sababu umelitoa wewe moyoni? Umeelewa kitu kama hicho? Ndio mazingira na maisha yalivyo.
Safi sana, tumepata fundisho kupitia kwa tattoo ya jamaa. Anasema yeye hapendi kuweka tattoo kwa sababu anakuambia yep.
Ndio maana hapa nimekuandikia kwa Kiingereza tu, lakini kwa Kiswahili nakwambia tembelea Ilala.
Okay.
Yani mimi mtoto Ilala.
Yeah, okay, sawa.
So la familia siku hizi imebadilika, inaitwa Ilala. Yani ndio mazingira yalivyo.
Okay.
Hebu tuende sasa kwa mashabiki zako ambao sasa hivi wanakufuatilia sehemu mbili, tunasema sehemu ya upande wa music ambayo umefanya. Kwanza hii ambayo umefanya audio au ni video ya Hussein Machozi?
Sisi tumefanya video moja kwa moja kwa sababu sasa hivi kusema audio, sisi tumefanya video moja kwa moja.
Okay. Ndugu mtazamaji, sasa yeye mwenyewe atakwambia kama atakwambia leo au atakwambia baadaye tutakapofanya interview siku ambayo ni muziki ambao umeachiwa, tutaona na jinsi gani tutaweza kumpa company sana mwenzetu ambaye sasa hivi yupo juu tunasema. Labda unawaambia nini sasa mashabiki zako ambao watafuatilia katika nyimbo mpya ambayo itakayokuja, japokuwa bado sasa hamjaanza kuitoa? Na pia wapo ambao sasa hivi wataifuatilia pia upande wa audio, mashabiki zako unawaambia nini katika hii kazi mpya ambayo mmeshaifanya video?
Hii wategemee tu, kazi ni nzuri sana. Hii kazi ni nzuri sana kiukweli. Hii ni video nzuri, afu ni nyimbo nzuri ambayo at least kidogo Machozi. Kuna baadhi ya wale wanafiki wa kibongobongo wale wa kibongobongo wale lazima lozi watoke. Hii ni nyimbo nzuri sana na mimi pia nimeitendea haki vizuri sana.
Mle umeimba au umecheza kama msanii?
Mimi mule nimecheza tu kama msanii.
Kama msanii, okay.
Kama msanii, lakini mimi mule nimecheza kama babake Machozi, Don.
Umecheza labda husika gani katika hii nyimbo? Babake Machozi, okay.
Don.
Okay.
Ananiletea mpuzi fulani hivi kwenye Wasingeli. Tumekaa kwenye harusi namwambia lete msanii mzuri wa kuimba.
Okay.
Tunataka kwenye harusi yako tupate mtu mzuri wa kuimba kama wewe.
Okay.
Kaniletea mtu wa Singeli kutoka Kilosa huko. Nikamfukuzia mbali nikamwambia imba wewe kama kawaida. Kwa hiyo ni ngoma nzuri sana. Ni ngoma nzuri sana. Ngoma nzuri sana, ina support nzuri sana na nimeisupport vizuri sana. Na naamini kwamba Musa kaitendea haki. Ngoma kaitendea haki Musa.
Tunatumai sasa mashabiki mpaka jamaa kashakwambia kwamba utamuona mle ndani kacheza kama babake Hussein Machozi. Wewe tunakutegemea wewe mtazamaji na wewe shabiki wa Full Tank utazidi kumpa big up sana kwenye kazi zake. Na sio hizo tu. Full Tank sasa hivi anakuja kwa kasi sana. Tunategemea kila kazi atakayoitoa. Hebu fuatana naye jamaa, lakini vivyo mwenyewe atakwambia sehemu gani ambazo unaweza kumpata. Endelea kutazama Sky2 TV.